الصوم والقرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Fadhila za Mwezi Mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo ni siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa sawa na tarehe 15 mwezi wa 4. Na kama jana tulivyoona, tuliweza kuangazia mambo tofauti tofauti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo ni pamoja na masuala ya nini maamrisho ya saumu, nini haswa ni saumu na nini lengo haswa la saumu. Lakini leo pia tutakuwa na mgeni wetu mwingine ambaye atakuwa ni Sheikh
Sheikh Hamis Rajabu Pongo.
na pia tutakuwa na Sheikh Ramadhani kama tulivyokuwa naye jana. Na ningependa pia kwenda moja kwa moja kwenye mada yetu, ambapo leo haswa haswa tutaangalia nini haswa maamrisho ya swaumu na nini haswa kifanyike na nini kisifanyike. Na moja kwa moja ningependa kuuliza swali kwa mashehe wetu wawili, na ni nini haswa, nikianza na wewe Sheikh Ramadhani, nini hasa maana ya Ramadhani na ina upekee gani tofauti na miezi mingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi watazamaji wetu, leo hii swali naona ni swali zito kweli, kwamba ni tofauti ya Ramadhani na miezi mingine, si ndio?
Naam.
Miezi kwamba imezungumzwa hata katika riwayati nyingi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kipekee sana, ni mwezi wa mavuno kwa waumini, ni mwezi wa waumini kupiga hatua ya kwenda mbali mno zaidi walipokuwa kwenye miezi mingine. Miezi mingine ilikuwa tu kila mchana, si ndio?
Naam.
Tunakula mchana, tunakunywa maji mchana kawaida, na miezi yote huwa ina saumu, lakini zile ilikuwa inaitwa saumu za mustahabati, za sunna, sio kana kwamba zilikuwa hazilikuwa na ulazima wa aina yeyote. Hii ya mwezi wa Ramadhani imekuwa ni mwezi wa Ramadhani sasa imekuwa kwamba ni lazima kutokana na imetajwa kwenye Qur'ani kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba ninyi mlioamini. Kwanza ameanza wao mliofanyaje? Mlioamini. Aya nyingi zinazungumzia mtu, zikizungumza watu ya ayuhan nasu kadha wa kadha, ili inazungumzia watu wote wa dini mbalimbali, awe na dini asiye na dini. Lakini kwenye hii aya Mwenyezi Mungu anazungumza na wale waliomwamini, walioamini uwepo wake, uwepo wa mitume na uwepo wa malaika wote, kila kitu. Sasa akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa, mmeiwekewa swaumu kuwa ni wajibu kwenu kama walivyowekewa wa kabla yenu. Lengo ni nini? Akasema la'allakum tattaqun, mwezi huenda mkawa ni wenye kufanyaje? Kufaulu, huenda mkawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kana kwamba unajua, kama ilivyoeleza jana tuligusia hiki kipengele kwamba hapa ilivyotumika, sio kana kwamba kila anayefunga mwezi wa Ramadhani basi atakuwa ameshakuwa ni nini? Mcha Mungu, bali ni matarajio ya kuhitaji kuwa mcha Mungu, kwa sababu kuna matendo ambayo hayafanyiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanarudi pale, warudi wapi? Wanarudi, wengine wanarudi kule kule. Kama nilikuwa mlevi anarudi kule kule. Haiwezi kusema kwamba ameshakuwa ni mcha Mungu. Hii Ramadhani ni kama kumfanya mtu kwamba awe katika hali nzuri, aendelee kuwa katika ule mfumo aliokuwa anatembea nao mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani bwana, tofauti ya miezi mingine na huu ni mavuno yanakuwa ni mengi sana. Mavuno, Waislamu wale walioamini, huu ndio daraja lao la kupanda, huu ndio mwezi wa kupanda. Ndio maana hata Mtume amezungumzia, amesema Ramadhani shahru ummati, kwamba Ramadhani ni mwezi wa umma wangu, ni mwezi wa umma wake, ni mwezi wa kipekee mno kwa mavuno kwa Waislamu.
Lakini nikirudi kwako Sheikh Athmani, ni Sheikh Hamis.
Sheikh Hamis. Naam.
Nikirudi kwako Sheikh Hamis, labda mtu anaweza kawa na swali, labda ni upi umri sahihi wa mtu kuanza kufunga?
Asante sana kwa swali kama hivyo. Umri mtu ambaye anatakana kufunga, kwamba kuna watu wanaitwa mukallaf, mtu ambaye amekamilikiwa na sheria, yule anafaa afunge. Maana yake takriban sheria iliyomkalimikia yule ambaye amebalehe, Ambaye tunajua Kiislamu mtu aliyebalehe ni mtu aliyekuwa na umri wa miaka, mwanamume au kijana ambaye ana umri wa miaka 14, 15, lakini wa kike miaka 9 kwa jinsi tunavyofundishwa na fiqh. Kwa hiyo yule aliyekamilikia ambaye sheria inamwajibikia aswali au afanye mambo yote, ibadati zote ambazo zinatakana kisheria, ndio yule anatakana afunge. Kwa hiyo kuanzia umri wa miaka 9 kwa wanawake na umri wa miaka 14 au 15 kwa vijana wa kiume. Kwa hiyo anatakana afunge, na sio kufunga tu, bali afanye maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu na aache makatazo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Nikirudi kwako Sheikh Ramadhani, labda swali lingine ni kwamba kuumwa ni kwa kuumwa kwa kiwango gani ili mtu anaweza kuruhusiwa kutofunga?
Kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna ile mtu kuwa na dharura madhuru, si ndio? Kwamba ina kiwango gani ambacho kinampelekea kwamba ni kiwango ambacho mathalani yeye hawezi, akijitizama yeye hawezi kweli, hawezi, sio kana kwamba unaumwa hata dozi yenyewe huna, basi leo naumwa kichwa ukasema ah bwana leo nina hali mbaya tuacha nini. La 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 la, ni kwamba umejihakikishia kabisa mimi sintoweza, au kuwa na dozi. Daktari amekuandikia kwamba uwe dozi, kwamba dozi yako ni kunywa asubuhi na mchana, na dozi yenyewe iwe ile ya kweli, sio dozi ya malaria bwana ambao una uwezo ukanywa jioni na ukanywa jioni tena. La la la, sio kama hiyo dozi kweli. Unaona kwamba hapa ina uwezo kupata madhara makubwa nikiiacha, si ndio? Kama mathalan ni sukari, kuna ile dozi za sukari. Mtu mwenye sukari kuna ile dozi yake ni nzito, mwenye maradhi ya presha kadhalika dozi yake ni nini?
Nzito.
Ni nzito. Yule dozi yake inamruhusu kwamba kutofanyaje? Kutokufunga. Na sio kana kwamba kutokufunga pale ndio ofa sasa kwamba mwezi huu mwaka huu imepita sijafunga alhamdulillah. Ah, yale masiku utayadaiwa, utayarudishia, utayalipa katika miezi mingine. Ukiwa yuko katika dharura basi utayalipa katika miezi mingine. Sio kana kwamba bado mnaumwa basi na hata ikitokea ukafa, ukitokea wewe umekufa ndani huo mwezi wa Ramadhani, kuna siku uliziacha, wale wa karibu yako watakulipia, watazilipa zile siku, sawa. Au umeona kwamba wewe hutoweza katika maisha yako yote, kuna ile kutoa kibaba. Kibaba takriban shaka ni nini?
Kilo 3 wanasema sawa.
Kilo 5 ng'ombe kibaba, mama kibaba. Kwa kutoa kwa kila siku ndani ya mwezi mtukufu, kwamba wewe huwezi tena, basi ikaonekana huwezi kabisa, wewe ni uko hoi na hakuna kusadiki wa kufanya chochote, basi tufanye istighfar. Fanya istighfar, lakini ile ni maradhi ya hali ya juu mno, maradhi ya makubwa makubwa, ndio hivyo.
Labda kwa kuongezea hapo, labda mtu anaweza akajiuliza labda ni kibaba kiasi gani hivi? Umesema ni kama kilo 3 hivi. Labda ni kwa watu wangapi labda anatakiwa atoe kiasi hichi cha
Kwa siku nakwambia utoe swaa moja kwa yule nani. Hii sio katika kama si pishi, yani pishi la siku.
Kama pishi.
Pishi la siku linakuwa unatoka kwa mtu mmoja hiyo siku, kila siku ya Ramadhani, kila siku ya Ramadhani.
ya Ramadhani. Na nikirudi kwako Sheikh Hamisi, labda ni ruhusa gani imetolewa kwa wajawazito kutofunga?
Naam. Kwa sababu tukizungumza kuhusiana na mambo ya somo, Uislamu ni dini ambaye haimbani mtu sana. Ndio maana hata tukiangalia katika masala ya kina mama wajawazito au wanaonyonyesha, wameruhusiwa kwa yule ambaye anaona hali yake haitomruhusu kuvumilia na njaa au na kiu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo anaruhusiwa afunge, lakini asifunge. Lakini sasa kutokufunga kwake sio ala hadharani au afanye mambo ambaye hayatakani kufanya mwezi wa Ramadhani kama kula, kunywa hadharani mbele ya watu, bali ajifiche. Lakini sasa akiondokewa na ile hali labda amezaa, amejifungua, ibidi sasa aje arudishe zile siku baada ya Ramadhani. Itarudi kama ile swali, ina maana kama atapata dharura nyingine ya kutokurudisha, yani hana uwezo tena wa kufunga labda mwaka unaofuatia au mwezi unaofuatia, mwaka mpaka ukaisha kwa kutana na Ramadhani nyingine, ibidi sasa afanye namna ya kama atatoa sadaka, atawalisha mafukara na masakini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia anatakana pia aje azifanyaje, akishindikana yote ambaye anatakana afanye kama alivyosema Sheikh Ramadhani, aje afanye istighfar. Yani hana uwezo tena Wa kurudisha miaka labda imeenda mitatu akiwa na matatizo, yeye akaunganisha matatizo. Mwaka huu alikuwa ni mjamzito, akasema arudishie mwaka unaofuatia, akashindikana, ikawa labda akapata mimba tena. Kuna wanawake wengine wanazaa sana, ikawa ni shida sasa, yeye hawezi, hana namna ya kufanya nini, ya kurudisha zile siku, ibidi sasa atafute njia nyingine mbadala ili ya kufanyaje, afanye istighfari. Maana yake amefanya yote imeshindikana, afanye istighfari kwa Mwenyezi Mungu baadaye.
Kama tunavyojua kwamba mathalan mwanamke akiwa katika ile hali, kuna hali ambayo mwanamke harudishi anani swala inaweza kampita asirudishie. Unajua hiyo?
Naam.
Mathalan kwenye siku zake wakwambia la takhudhi sashon la takhudhi sala wa takhudhi sawm, kwamba halipi ile swala zilizopita hazirudii, ndio? Wewe swala ikikupita si lazima uirudie, lazima uje uilipe kadha.
Naam.
Lakini mwanamke akiwa kwenye hiyo hali swala hatolipa, lakini Ramadhani akakutwa na zile siku zake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kumaliza hiyo masala za siku zao, lazima aweze kulipa zile siku.
Labda nikitaka kuuliza pia, labda ni ipi hukumu ya mtu ambaye anasafiri labda kwa mfano juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Yani katika masala ya kusafiri mwezi wa Ramadhani hatujakatazwa. Yani na pia kwa sababu binadamu lazima safiri, kuna mahitajio, kuna matatizo. Sasa na Mwenyezi Mungu amezungumzia kuhusiana hili kwamba na mkiwa katika safari, nilieleze vizuri kwamba ukiwa kwenye swala lazima ukifikisha masafa ambaye anatakana kisheria, ambaye anaitwa farsakha 5, ambaye farsakha 5 sawa na kilomita takriban, kuna baadhi ya maraji wanasema ni 22, 22 kwenda na kurudi 22, maana 44, wengine wakasema 45. Sasa hizi kilomita 44 zikishafika, yani ukipiga hivi 22 kurudi lazima, kwa sababu utarudi itakuwa ni 24, 44. Kwa hiyo nitakana ukate swala zenye raka 4, uswali raka 2. Kwa hiyo na mwenye kufunga sasa, kwa sababu kama unasafiri kwenda kukaa kule, labda umedhamiria naenda kukaa kule siku 10 katika sehemu ambayo naenda. Hapo sasa ukifika kule, yani ukifika ile sehemu, wewe utakuwa sio msafiri tena, utafanya yale ambayo sawa na mkaaji, maana yake utatimiza, utafunga na vinginevyo. Lakini kama unaenda siku mbili tatu au unaenda na kurudi, wanasema kama unaenda masafa ya safari, unatakana utoke kwenye mji wako baada ya kurudi, yani jua likifanyaje, jua likipinduka ile kama ni saa 7 baada ya dhuhuri kupita, kwa hiyo unaruhusiwa kusafiri. Kwa hiyo kama unaenda safari ya masafa marefu, somo yako itakuwa ni sahihi. Lakini sasa ukisafiri au utoke kabla ya adhuhur alafu urudi kabla ya adhuhur, yaani ukirudi kabla ya huo muda, somo yako itakuwa ni sahihi jinsi anavyosema maraji, baadhi ya maraji, kwa sababu kuna maraji mbalimbali wanatoa fatwa kuhusiana na masala hizi. Sasa kwenye safari masafa yakifika kilomita 24, 22, ibidi sasa kama utasafiri hivyo na dhuhuri itakupatia njiani wakati unaelekea kule, hauna somo. Manake utajizuia, ni mustahabu kujizuia na wenye kufuturisha mchana, lakini hauna somo. Kwa istihbaba ibidi uvumilie usile, lakini somo. Lakini kama hutoweza vile, unatafuta sehemu ya kujificha, unafuturu mchana, usile hadharani. Lakini somo yako sasa hiyo utailipia au utailipa baada ya kurudi na kumaliza safari zako. Kuongezea hapo kidogo, kuna mtu anaweza kusema mimi nasafiri ni masafa marefu ambayo atakana nikatize nipunguze swala. Hili linakuwa tofauti, si sawa na ile ambaye anatakana mwenye hedhi wa kike kama alivyoeleza Sheikh. Hili linakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye swala unakata kama kawaida hata ukiwa katika safari ukiwa umefunga. Lakini tofauti yake ukiwa umerudi kabla ya kupinduka jua, wewe sasa somo yako itakuwa ni sahihi ukirudi kwenye mji wako. Na likipinduka jua limekukutia kule kwenye sehemu ya safarini, bado hujarudi kwenye mji wako, hauna somo. Lakini yawe masafa yamefikia kilomita husika, wanasema farsakha 5, na farsakha 5 sawa na kilomita 22.
44 44, maanake 22 kwenda 22 kurudi.
Nikirudi kwako Sheikh Ramadhani, labda mtu anaweza akajiuliza pia ni kwa nini Ramadhani inabadilika kuendana na misimu. Labda kwa mfano, labda mwaka uliopita unaweza kuwa labda tulifunga labda mwezi wa saba, ikaja mwaka huu tukaja labda tukafunga mwezi wa sita. Yani kwa nini inakuwa inabadilika badilika hivi?
Kwanza hapa tunarudi kwenye kalenda. Hizi ni kalenda mbili tofauti mno. Kuna kalenda ya miladia, na kama tunavyoona kwamba kuna utaratibu wa kalenda. Kuna kalenda ambayo sasa hivi ina miaka 360. 360, kalenda ya Alexander. Na ukiangalia kuna kalenda ya Wamisri iko tofauti na mfumo wetu tunaotumia. Kalenda ya Misri kwa sasa wana miaka sio 2000 na kitu tena, ni kuanzia miaka 3000 na kwenda mbele. Na tukirudi katika kalenda ya miladia ambayo sisi tunaitumia ni sasa hivi tuna miaka 2021. Sawa? Hizi ni kalenda tofauti tofauti. Lazima tusizichanganye hizi kalenda. Na pia kuna kalenda ambayo inaitwa kalenda ya Hijiria ambayo ndio tu Waislamu tunaitumia na ambayo ndio miezi yake ni hii hapa. Na hii miezi kwamba tutakuja kuona miezi imeingiliana, kuna tofauti zake zipo. Kwamba kalenda ya Hijiria ilianza kuhesabika pindi alipofanya Mtume hijra kutoka Maka kwenda Madina. Ndio hijra ilianza pale. Ndio ikaitwa kalenda ya Hijiria, kalenda ya Hijiria. Ndio maana Mtume anakuambia amekufa mwaka wa 11 nini? Hijiria. Amekufa mwaka wa 11 Hijiria, yani mwaka kwa kutoka kuhama kwenda sehemu fulani. Na Mtume leo tukisema kwamba amezaliwa mwaka gani, tutahesabia kalenda ya miladia kwamba mwaka wa 500 na kitu, si ndio?
570.
570 ni ule ni mwaka wa miladia. Yaani mwaka wa miladia maana yake ni mwaka ambao tangia Nabii Isa azaliwe na mpaka sasa, tangia apite Nabii Isa ambapo upande wa pili hata ni Yesu, mpaka sasa ana miaka 2021. Hizi ni kalenda mbili tofauti. Kalenda ya Hijiria iko pale pale, haijawahi kubadilika yenyewe, haijawahi kubadilika. Sisi tunakuja kuzichanganya kwamba mwezi wa saba, mwaka jana tulifunga mwezi wa saba, sio tulifunga mwezi wa saba, mfano huenda tarehe za katikati. Ni kutokana na nini? Kalenda hizi zinataka kufanyaje? Zimeingiliana, mnahesabu miezi ya kalenda mbili. Lakini ukirudi kwenye kalenda moja ambayo ni Hijiria, Ramadhani iko pale pale. Haijawahi kutoka Ramadhani ikaitangulia Rabiul Awwal au ikafanya kitu fulani. Lazima.